Jahazi TV.
Naam, habari ya asubuhi mtazamaji wa Jahazi TV, karibu katika Amka na Jahazi, kipindi kinachokujia kwa ajili ya kukupasha habari mbalimbali za kitaifa, kimataifa, bila kusahau michezo na burudani. Nikianza na gazeti ya kitaifa Nipashe, hapa wameandika siku ya wanawake, mabomu ya rindima. Ni wakati wa mvutano kati ya polisi wanawake Chadema, wengi wakamatwa na kurejeshwa walikotoka. Rais atuma salamu maalum. Wadau wasema wanawake wamepiga hatua kielimu na uchumi, lakini siasa bado ni mtihani. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 2 na ukurasa namba 3. Lakini pia Iran yapata kiongozi mpya, Israel yajiapiza kushambulia. Serikali yashtuka uonevu sheria ndogo za halmashauri. Habari hii pia utaipata katika ukurasa namba 17. Virutubisho vya zua balazi wa Victoria. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 15. Kwa nini wanawake ni sehemu muhimu ya hadithi zetu? The Guardian hao wameandika hivyo. Habari hiyo utaipata katika ukurasa namba 7. Hilo ni gazeti la Nipashe, na nikiemea katika gazeti la Mwananchi, ujumbe wa haki usawa kwa wanawake watawala. Wanawake waadhimisha siku yao kwa mtindo tofauti kila kona. Rais Samia atoa ujumbe akigusia ujasiriamali, kujituma. Polisi wabacha wavutana, mabomu yafyatuliwa kutibua shughuli yao. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 2, naendelea katika ukurasa nambari 3. Lihepanyama mkemia aliyesuka wanasayansi Pugu Sekondari. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 6. Lakini pia Iran Marekani wachochea makali bei ya mafuta. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 6. Pia Bundi alivyotua CCM Moshi, ukurasa namba 20. Lakini pia simulizi ya kubeba kwenye machela kwenda kujifungua. Habari hii pia utaipata katika ukurasa namba 10. Ramadhani ya 19 leo, ikiwa na kukumbusha tu tumebakiza siku 11 kuuaga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hilo ndio gazeti la Mwananchi. Lakini Wamachinga wameandika Samia atoa mwanga kwa wanawake wasichana nchini, awahakikishia kupata haki ya usawa ili kuchochea maendeleo jumuishi ya taifa. Anasema ni siku muhimu kwa kutambua mchango wao. Atunuku zawadi ya magari Mama Kanumba angua kilio cha furaha, muombea dua Rais Samia. Kila mkoa adhimisha kwa shangwe, daa funika maelfu ya wanawake kutamba kila kona. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 3. NMB hapa kulinda usawa kijinsia mahali pa kazi. Lakini pia serikali kutoa bilioni 8.1 kukarabati miundombinu Serengeti. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 2. Wahariri waipongeza REA usambazaji gesi asilia Lindi Pwani. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 2. Mradi wa TAZA kuwezesha Rukwa kuunganishwa gridi ya taifa. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 4. Hilo ni gazeti la Wamachinga. Lakini uelekeo, Rais Samia, usawa kwa wanawake ni maendeleo, ambapo hapa ameandika Kaganda balozi Ethiopia ajadiliwa ushirikiano. Habari hii pia utaipata katika gazeti hili la Uelekeo. Mwenyekiti mpya wa CAF akosa mapokezi Kondoa na waandishi wetu. Habari hii pia utaipata katika ukurasa wa kitaifa. Lakini Kabudi ahamasisha diaspora kuongeza uwekezaji. Lakini pia kiongozi Samia rais imara. Haya, habari hizo ndizo ambazo zimejiri kwa upande wa kitaifa kutokea katika magazeti haya. Lakini nikihamia katika habari za michezo na burudani, hapa Zanzibar Leo ameandika wanariadha Zanzibar wajifua mashindano ya Jumuiya Madola. Lakini pia Evra Waponda wanaomkosoa Carrick. Haya, lakini pia Simba yatabiri magumu wa 16 bora CRDB Bank. Kocha Newcastle aitahadharisha Arsenal. Habari hiyo utaipata katika ukurasa namba 22. Lakini pia Habari Leo michezo ameandika Diarra pinga Daya jipanga AFCON 2027, huku Mtibwa Sugar Prison zaaga shirikisho, ukurasa namba 23. Samia mzawadia gari Mama Kanumba, lakini Baka ahakikishia raha Simba. Haya, hilo ni gazeti la Habari Leo upande wa michezo. Na nikihamia katika gazeti la Mwanaspoti, hapa ameandika chuma kinatua hapo vipi? Hapa tukiona katika habari picha kuna kocha wa Simba lakini pia na baadhi ya wachezaji. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 2. Mwanamuziki wa Kariakoo Derby apewe kombe la dunia 2026. Haya, ukurasa namba 2. Lakini Ibenge Ibenge aiwaza Yanga, Tonali ageuka habari ya mjini. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 18. Neema Msitha bosi BMT anayewaita wanawake michezoni. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 12. Hivi ndivyo nilivyohitimisha kwa magazeti ambayo yamenifikia siku ya leo, kitaifa, kimataifa, bila kusahau michezo na burudani. Mimi ni Zaituni Juma, shukrani kwa kuwa nasi kwanza awali mpaka hapa tulipofikia. Nikutakia Ramadhani karimu, ikiwa ni chungu cha 19 tukiwa tunakaribia kuuaga mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Jahazi TV.